Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amepongeza timu ya Taifa Stars kwa kufuzu kwenye mashindano ya AFCON 2025. Rais Samia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika na nukuu, tukiwa katika majonzi na kazi ikiendelea katika kuwatafuta ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai kufuatia kuporomoka kwa jengo eneo la Kariakoo, ninawapongeza vijana wetu Taifa Stars kwa ushindi na kufuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika AFCON kwenye mabano 2025. Mmeandika historia kwa taifa letu ikiwa ni mara yetu ya 4 kufikia mafanikio haya makubwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 40. Hongera kwa kazi nzuri nyote tuliowapa dhamana kusimama na vijana wetu kukamilisha jukumu hili katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, benchi la ufundi na Watanzania wote kwa kuendelea kuipenda, kuithamini na kuipa hamasa timu ya taifa. Baada ya ushindi huu, sasa tujikite katika maandalizi mazuri zaidi kwa mashindano yajayo. Aidha, baada ya Tanzania kufuzu AFCON 2025 zitakazochezwa nchini Morocco, Rais Samia ametangaza kuwapatia zawadi ya milioni 700 za Kitanzania kama pongezi kwa timu ya taifa, yani Taifa Stars. Mapema jana Rais Samia alitangaza mchezo wa leo ambao pia ulikuwa unachezekea pale kwa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam utakuwa bure kwa kuwanunulia watazamaji wote au mashabiki wote ambao watafika pale viingilio. Umeona, kwa hiyo kulikuwa hakuna kiingilio kwa sababu rais wa taifa la Tanzania alinunua tiketi zote na wote waliingia pale uwanjani bure kabisa kushangilia na kushabikia timu yao kwa ujumla. Lakini pia Rais Samia ametoa ndege au alitoa pia ndege tuliona ya kupeleka timu ya taifa Congo DRC, ambapo pia Taifa Stars ilicheza na Ethiopia na kushinda mchezo huo. Unaona, sasa ameendelea pia rais kuonesha ile juhudi ya kuendelea kuipenda timu ya taifa ili kuendelea kuwapatia hamasa ili waendelee kufanya vizuri, na tumeshuhudia leo mchezo umekuwa mzuri kabisa tangu dakika ya kwanza mpaka mchezo unaenda kumalizika na Simon Msuva kwa kuweka bao, kupachika bao ambalo limeweza kuipatia Taifa Stars ushindi na kuchukua pointi 3 muhimu.